Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Jahazi la Wiki. Ni fursa pekee kukujuza yaliyojiri kitaifa na kimataifa ndani ya juma zima hili, na bila kusahau nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Kwa hayo na mengine mengi, nahodha wako hii leo mimi ni Hilal Seifuriami. Tulia habarika.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Na safari ya Jahazi la Wiki inaanzia jijini Dar es Salaam. Bodi ya Baitul Mal iliyopo chini ya Umoja wa Wanataaluma wa Kiislamu TAMPRO pamoja na taasisi ya wanazuoni wa Kiislamu Hayatul Ulama imetoa zaka kiasi cha shilingi milioni 10 kwa kuwawezesha watu wenye uhitaji 20, ambapo kila mlengwa amepatiwa kiasi cha shilingi 500,000. Taarifa yake Abdallah Matotola inasimuliwa naye Rajab Shaban Matuga.
Zaka hiyo imetolewa ikiwa ni mara yake ya pili kwa mwaka huu 2025, ambapo tayari walengwa 50 wameshanufaika, ikiwa ni jitihada za bodi ya Baitul Mal kuunga mkono juhudi za kupambana na umasikini kwa kuwakwamua wananchi kiuchumi.
Tunafanya jitihada hizo na kwa kweli alhamdulillah tunashukuru tumeanza vizuri, ingawa bado kuna watoa zaka wengi hatujawafikia au hawajatufikia. Kwa hiyo tunaomba kila ambaye ni mtoaji zaka, anayewajibikiwa na zaka au anayemiliki mali ya aina yote ile, akutane na wanawazuoni ambao watamuelekeza kwamba anawajibikiwa kutoa zaka kwa mali hiyo aliyokuwa nayo na iwasilishe kwenye Baitul Mali ili iweze kutekelezwa kwa namna inavyostahili. Na tukumbushe tu kwamba zaka inasafisha mali, lakini zaka vile vile inamsafisha huyu mwenye kumiliki mali.
Maombi yaliyopokelewa mwanzoni mwa mwaka huu ni 1200, na mpaka sasa mara ya kwanza mwezi wa Ramadhani tuliweza kutoa kwa watu 40 na sasa tutatoa kwa watu 20. Ni kwa kiasi gani inaonyesha kwamba wahitaji wapo wengi. Kwa hiyo tunaomba wale wote ambao watakuwa na uwezo, tunahamasisha waweze kutoa.
Akieleza utaratibu wa kupata zaka kwa wanaostahili, katibu wa Baitul Mal Haji Mrisho Lubibi amesema mbali na chombo hicho kuwa na jukumu la kukusanya na kutawanya zaka, lakini pia wamekuwa wakitoa mafunzo endelevu kuhakikisha malengo yanafikiwa.
Tunatoa matangazo ya watu kutuma maombi, lakini hata katika wakati wowote mtu yeyote ambaye atafika katika ofisi zetu zilizopo eneo la Magomeni Mikumi anaweza kuwasilisha maombi yake na yatahifadhiwa na kuchakatwa. Tunawapa watu katika eneo la kuwawezesha kiuchumi, tunawapa watu ambao wanahitaji msaada katika eneo la elimu, tunawapa watu ambao wanahitaji katika eneo la matibabu, na tunawawezesha hata wale ambao tunaona pengine wana changamoto kubwa ya madeni, tunawapa Na kusema ukweli hatuwapi kwa masharti yoyote. Pamoja na kuwapa, jambo lingine ambalo tunalolifanya ni kuwapa mafunzo endelevu, hususan wale ambao wanakuwa wamewezeshwa kiuchumi na kielimu, ili kuhakikisha kwamba malengo ya kiuchumi yanafikiwa. Na wale waliopewa kwenye elimu, kwa mfano vijana ambao wanasoma vyuo vikuu, ni kuwaona kwamba wale vijana wanafaulu kwa kadri ambavyo tumekuwa tumewawezesha.
Kwa upande wao, baadhi ya wanufaika wa zaka hiyo wameishukuru Baitul Mal kwa kuwawezesha, wakiomba watu wenye uwezo kuendelea kutoa zaka ili kutoa wigo na kufikiwa kwa watu wengi zaidi wenye uhitaji.
Naishukuru sana Baitul Mal kwa kutupa msaada huu. Wengi tuliopata msaada huu ni kwa ajili ya wagonjwa, wafanyabiashara, wengine wanafunzi. Wito wangu kwa wengine kwamba kwa sababu hii iko tu Dar es Salaam, nilikuwa naomba pia iendelee kufika na mikoani. Na wahitaji kusema kweli tuko wengi mno.
Nashukuru alhamdulillah, nimechaguliwa kuwa mmojawapo katika wale wanataka kupewa zaka. Taratibu zao sio mbaya na ni mzuri. Walikuja nyumbani kwangu wakaangalia mazingira yangu na akachukua changamoto zangu. Kila nilichokiomba sio nacho atakinipata leo, lakini nashukuru alhamdulillah. Mimi nawaomba tu wale watakao kupata matangazo haya, wenye uwezo watoe, kwa sababu wahitaji ni wengi, iwe mkoani iwe Dar es Salaam.
Tukielekea mkoani Shinyanga kwa habari ya tanzia, miili ya watu wengine wawili waliofukiwa na kifusi kwenye mgodi uliopo kijiji cha Mwongozo, halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, imeopolewa usiku wa kuamkia Alhamisi hii ya Agosti 21 na hivyo kufanya idadi waliopoteza maisha kwenye ajali hiyo kufikia watu 7. Zuberi Mgaya anaarifu zaidi.
Watu hao waliokuwa wakifanya kazi katika duara namba 20 linalomilikiwa na kikundi cha wachapakazi cha wilaya ya Shinyanga wametambuliwa kuwa ni Jafet Masanja mwenye umri wa miaka 30 na Chembanya Makenzi mwenye umri wa miaka 25. Ajali hiyo ilitokea Jumatatu ya Agosti 11 ya mwaka huu 2025 wakati maduara ya mgodi huo yakikarabatiwa kabla ya kusababisha mgodi huo kutitia na kuwafukia watu 25.
Katika ajali hii ambayo ilitokea, tulipata changamoto ya mafundi 25 kufukiwa ndani ya mashimo matatu, 103C, 106C na 20C. 106C lilikuwa na mafundi 6, 103C lilikuwa na mafundi 11 na 20C lilikuwa na mafundi 8. Na jitihada za haraka kabisa zilichukuliwa na kuanza kuokoa wenzetu mafundi ambao walikuwa wamefukiwa kwenye hayo mashimo.
Watu watatu waliokolewa wakiwa hai na kukimbizwa hospitalini. Huduma ya kwanza wawili wameruhusiwa, lakini mmoja alipewa rufaa ya kwenda katika hospitali ya rufaa ya kanda Bugando jijini Mwanza kwa ajili ya matibabu zaidi.
Shimo ambalo lilikuwa tunapata mawasiliano nalo ni shimo namba 106C, ndio ambako wale mafundi ambao walikuwa chini waliweza kufanya mawasiliano na mafundi ambao wako juu. Kwa hiyo jitihada za awali kabisa zikawa kwanza kuwaokoa wale ambao wako kwenye lile duara au shimo namba 106. Na katika shimo lile lilikuwa na mafundi 6, tulifanikiwa kuwatoa kwanza mafundi watatu. Katika hao mafundi watatu, wawili walitibiwa na kuweza kupata ruhusa, lakini mmoja mpaka sasa hivi yeye yuko Bugando akiendelea kupata matibabu. Kesho yake tukampata fundi mwingine, kwa bahati mbaya alikuwa na hali ngumu kidogo na tukampoteza kipindi akipata matibabu.
Akithibitisha kutolewa kwa miili ya watu hao watatu waliokuwa wamefukiwa ardhini, mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita amesema bado juhudi zinaendelea kuwatafuta watu wengine 18 waliobakia.
Kwa kwenye lile shimo la 106C ambalo lilikuwa na mafundi 6, tulifanikiwa kuwapata wote 6, ambapo watatu walikuwa hai na mmoja tulimpoteza wakati akipata matibabu. Wawili tuliwapata wakiwa tayari wamepoteza maisha. Lakini shimo 103 ambao lenyewe lilikuwa na mafundi 11, tumefanikiwa mpaka sasa hivi kupata fundi mmoja, ambayo sasa inatupelekea jumla kuu kuwa kwamba tumeweza kuopoa au kuwapata mafundi au wenzetu 7 katika jumla ya mafundi 25. Kinachoendelea sasa hivi na ambacho ningependa umma uweze kujua ni kwamba jitihada zinaendelea za kuendelea kwenda kuwaokoa na kuwapata wenzetu ambao bado wako chini, ambao kwa sasa hivi idadi ni 18. Jumla ilikuwa 25, tumeshawapata 7. Katika hao 7, watatu wako hai, wanne wenzetu wametutoka.
Na ambao bado hatujafanikiwa kuwapata ni 18. Jitihada zinaendelea.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, kipindi hewani ni Jahazi la Wiki. Utafiti uliofanywa na Wizara ya Afya Zanzibar kwa kushirikiana na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO umebaini kuwa 30% ya mama wajawazito wana tatizo la afya ya akili, huku 26% ya waliokwisha jifungua pia walikutwa na changamoto hiyo. Akizungumza baada ya kikao kilicholenga kutoa matokeo ya awali ya utafiti huo, mkurugenzi wa kinga na elimu ya afya Zanzibar Dr. Salim Slim amesema matokeo ya utafiti huo yatasaidia kuonesha njia ya kutengeneza afua za kutibu tatizo hilo.
Matokeo haya tuliyopata hapa yatatusaidia sisi sasa kutengeneza afua na mwenendo wa kuweza kwenda kuziondoa hizi changamoto. Mama yote yule ambaye ana matatizo ya afya ya akili, kama ni stress, kama ni anxiety au masuala ya wasiwasi, basi inaonyesha tafiti kwamba hata uwezo wake wa kunyonyesha mtoto unakuwa si sawa sawa ukimlinganisha na yule mama ambaye hana matatizo ya afya ya akili. Lakini vile lishe, swala zima la lishe, lakini kwenye masuala mazima ya malezi na makuzi ya mtoto, mama ambaye ana changamoto ya afya ya akili anakuwa hana uwezo mkubwa wa kutoa usaidizi kwa yule mtoto akakuwa vizuri kuliko mama changamoto hiyo ambayo alikuwa hana.
Mwakilishi kutoka Shirika la Afya Ulimwenguni WHO nchini Tanzania, Dr. Amanda Kimonge amesema uchunguzi wa afya ya akili kwa mama wajawazito unasaidia kubaini mapema tatizo na kutoa matibabu ya haraka.
Katika tafiti hii ya awali, wamama 30% walio na ujauzito walikutwa na matatizo ya awali na yale yaliyoendelea ya kiafya ya akili, na 26% kwa wale wamama ambao wameshajifungua. Lakini tofauti ilionekana kwamba 30% ya wale wamama ambao ni wajawazito lakini wanafanya kazi walikutwa na matatizo ya sonona na wasiwasi uliokithiri, tofauti na wale ambao wameshajifungua na wale ambao hawako katika ajira maalum, yani wamama wa nyumbani.
Katika kukabiliana na afya ya akili kwa mama wajawazito, mratibu kitengo cha afya ya akili Wizara ya Afya Zanzibar Bi Hamida Naufal Kasim anaona ipo haja ya kuendelea kutoa huduma katika vituo pamoja na kutoa mafunzo kwa madaktari ili waweze kuwapa elimu mama wajawazito juu ya afya ya akili wanapofika vituoni kupata huduma.
Tukifanya hivyo na tutaweza kuboresha afya ya mama mjamzito baada ya kujifungua pamoja na mtoto, kwa sababu ni mama ataweza kujielewa vizuri na ataweza kufuata taratibu zote zile ambazo zinaofanya ziboreshe afya yake pamoja na mtoto, na pamoja tunaweza tukapunguza vifo vya mama wajawazito pamoja na mtoto. Yaani kwa sababu hii, ikiwa mama yuko makini, atakuwa anaweza kula chakula vizuri, ataweza kujishughulikia vizuri na ataweza kukabiliana na zile shida ambazo zinazomkabili kwa kila siku.
Shauri ya kwamba pale wanapomuona mama mjamzito, kwa upande wa baba kwamba aambatane naye yule mama moja kwa moja mpaka kituo cha afya. Hii itasaidia kuweza kugundua ama kuweka afya bora kwa yule mama, kwa sababu wengi ambao walikuwa wanakuja wakalalamika madai yao makubwa kwamba wababa wametelekeza katika hii huduma, ambayo pia inawapelekea kwamba afya yao pia kudhorota.
Uchunguzi huo wa afya ya akili ulifanyika mwezi Januari mwaka huu 2025 katika vituo vitatu vya afya vya Chukwani, Mtofani na Mpendae. Jijini Dar es Salaam, taasisi ya Ashabul Kahfi ya Yombo Vituka manispaa ya Temeke mkoani Dar es Salaam imeweka bayana kalenda yake ya mashindano ya kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa mkoa wa Dar es Salaam kwa mwaka 2025 2026, ambapo kilele cha fainali yake ikitarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwezi wa pili mwakani 2026. Taarifa yake Aisha Mpatila inasimuliwa naye.
Akizungumzia malengo ya semina hiyo, naibu kadhi mkuu na mjumbe wa baraza la ulama Sheikh Ali Khamis Ngeruko amesema semina hiyo ni maandalizi kuelekea uzinduzi rasmi wa mpango mkakati wa kurudisha maadili katika jamii mnamo Septemba 3 mwaka huu 2025 wilayani Korogwe mkoani Tanga.
Tukiizindua ile kampeni ambayo tutakwenda nao katika safari hiyo ni mwalimu wa madrasa. Kwa nini?
Kwa sababu tumeteua maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yawe ndio kioo, yawe ndio kiigizo kwa jamii hii katika kuitoa huko iliko kuirudisha kwenye jamii. Kwa mfano, kuirudisha kwenye maadili. Kwa mfano, swala zima la uaminifu. Mtume alikuja na sifa na tabia na maelekezo ya uaminifu ili kuifanya jamii iwe jamii iliyostawi.
Yusuf Kileo, mtaalamu wa usalama mtandaoni na uchunguzi wa makosa ya kidigitali, ni mmoja wa wakufunzi wa semina hiyo. Amesema walimu wa madrasa ni moja kati ya makundi muhimu katika utekelezaji wa mradi wa kuwalinda watoto dhidi ya ukatili wa kimtandao uliozinduliwa na serikali 2024.
Na ukiangalia walimu wa madrasa nao wana mchango mkubwa kwa sababu wanakaa na watoto kwa muda mrefu, kiwapa elimu ya maadili mema katika nyanja za kiakhera pamoja na dunia. Sasa kwenye upande wa teknolojia huenda wakawa bado tunatamani wajue mambo ambayo, changamoto ambazo ziko zinaweza zikachagiza changamoto za watoto kuwa na maadili mabaya, lakini namna gani wanapowalea wazingatie upande huu wa teknolojia, kimsingi itawasaidia ili kuwajenga watoto ambao wana maadili mazuri, ambao hawaathiriki na changamoto hizi za teknolojia.
Wanufaika wa semina hiyo iliyojumuisha masheikh wa wilaya na kata wameeleza kile ambacho wanakwenda kukifanyia kazi kupitia mafunzo hayo elekezi.
Sasa hivi tuko katika zama za uigizaji, sasa hivi tuko zama za kisanii, lakini tuko sasa hivi katika zama za kutafuta role model. Role model wetu sisi Waislamu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa watamfataje? Kwa hiyo lazima zielezwe tarehe yake, matukio yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akitumika vizuri kupitia mafunzo haya ambayo tulopata kwenye semina hii na walimu wa madrasa wakayapeleka kwa watoto, tutapata jamii bora yenye maadili na ambaye inaweza ikafanya hata taifa liwe mahala pazuri na salama.
Hii jambo la kwanza. Jambo la pili, sisi walimu wa madrasa tunatakiwa tutoke sasa katika kumfundisha mtoto ana kwa ana, badala yake tuangalie teknolojia inasema nini kuhusiana na masuala ya kielimu. Kwa sababu tunasema kwa mtoto ni kama duster sponge, namna utakavyompa vitu ni mwepesi sana kushika. Kwa kupitia smartphone mtoto anaweza akawa nyumbani, badala ya kuingia YouTube, kuingia TikTok, kuangalia vitu vya ajabu, kutokana na sira Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa uwezo wa wataalamu wetu wa TEHAMA wametufundisha, mtoto anaweza kujifundisha TEHAMA na akasoma vitu vizuri akiwa nyumbani kwao kwa wazazi wao.
Zaidi ya shilingi bilioni 379 zitatumika katika ukarabati mkubwa wa reli ya zamani MGR kutoka Kaliua mkoani Tabora hadi Mpanda mkoani Katavi yenye urefu wa kilomita 210, ikiwa ni sehemu ya jitihada za serikali kupitia shirika la reli Tanzania TRC kuboresha mtandao wa kilomita 2700 za miundombinu ya usafiri wa reli nchini. Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Mhandisi Machibya Masanja akiwa katika ziara ya bodi ya wakurugenzi TRC yenye lengo la kukagua maendeleo ya ujenzi wa reli ya SGR na MGR katika mkoa wa Kigoma na Tabora, amesema miongoni mwa kazi zinazofanyika katika ukarabati wa reli ya MGR huwa ni pamoja na ukarabati wa njia ya reli na ujenzi wa miundombinu ya kisasa yenye uwezo wa kupitisha mizigo mikubwa kwa ufanisi zaidi.
Lazima tuiboreshe reli hii ili na yenyewe iweze kuwa na matokeo chanya na kutoa mchango wake mkubwa kwenye uchukuzi wa reli hapa nchini. Ndio maana unaona sasa tuna mradi wa bilioni 379 na tuna mradi mwingine wa kununua reli nzito mnazoziona pale nje za ratili 85 kwa yadi, ambayo sasa na kilo 40 kwa mita moja, kwamba tuwe na reli nzito, treni ziweze kwenda spidi kubwa.
Mbali na ukarabati wa reli ya MGR, serikali pia inaendelea na utekelezaji wa mradi wa reli ya kisasa SGR, ambapo kwa kipande cha Uvinza Tabora ujenzi wake sasa umefikia asilimia 7.54 kama anavyoeleza mkurugenzi wa uhandisi na miundombinu wa TRC Ayubu Mdachi.
Huu ujenzi wa hili daraja ambao ni mita 465 umefikia asilimia 56 mpaka sasa hivi, lakini mradi wote kwa upana wake uko asilimia 7.5.
Sasa tuna asilimia 26 mradi wetu, ambao mradi huu unahusisha moja kwa moja kubadilisha njia yetu ambayo ni reli chakavu iliyopo sasa, ambayo ina paundi ambayo sema ratili 45. Tunaenda kuweka reli kubwa yenye ratili 80.
Baadhi ya wakazi wa maeneo ambako miradi hiyo inatekelezwa wameeleza faida na fursa mbalimbali zilizoanza kupatikana kutokana na utekelezaji wa miradi hiyo ya reli.
Kazi hii ina faida nyingi kwangu kwa sababu najipatia matumizi yangu madogo madogo, inakidhi matumizi ya nyumbani.
Itaturahisishia kusafirisha mizigo yetu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa wakati.
Na kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Kigoma ndio kunahitimisha Jahazi la Wiki kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali.
Litizame kama mtazamo wa Kiislamu. Sasa kama utakataa habari za utaifa, hebu rudi katika Uislamu ambao wewe unawajibika na Uislamu wako, ambao unawajibika kutekeleza maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao wewe unahitaji amani ili utekeleze hizo ibada, ili utekeleze lile jambo ambalo ndio lengo la kuumbwa kwako. Ndugu zangu katika imani, tusiburuzwe, tusicheze ngoma ambayo hatuijui. Tizama maslahi yako wewe, tizama maslahi ya ibada yako, tizama maslahi ya jamii yako, tizama maslahi yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama aliyatizama. Lakini rudi katika kibinadamu. Inapotokea vurugu kama hizo, inapotokea amani hakuna, wapi unakimbilia? Kwa sababu ikishuka fitna haimbagui mtu, uwemo usiwemo utaingia. Ndugu zangu katika imani, tutizame hapa, tusicheze ngoma ambayo hatuijui, tusihamasishwe vitu havina msingi.
Sisi ni Waislamu. Qur'ani hii inatafsiriwa kwa vitabu vya tafsiri, maelekezo yakitoka khalas, inamuhusu na inaenea na inazagaa kwa kila atakayeficha katika elimu min dini lahi, kwenye dini ya Mungu, ilmu ambayo atakiwa aieneze kwa watu, yeye akakaa nayo kimya. Kwa hivyo msomi yoyote, ulamaan wa tullaban wa duatan, pahali pahitajika bayana, ukikaa kimya kisha ukatoa zile lugha, wajua mimi sipendi mizozo, wewe ungefikiwa na hii dini kama mtume angeogopa mizozo? Hii dini ungeipata leo umeketi kwenye msikiti na feni za pepea? Ikiwa mtume angefuata hizi fikra zetu na mienendo yetu ya kwamba sitaki nini, sitaki mizozo.
Madha law ittala'na ala alghaib, ingelikuwaje sisi wanadamu lau tungepewa, tungeruzukiwa na Allah kuweza kufahamu ghaib, ingelikuwaje kwamba mwanadamu kama ingelikuwa amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala kujua mambo ambayo yatayomtokea katika maisha yake mbeleni, kwamba mimi baada ya wiki moja nitakuwa na kadhaa, baada ya mwaka mmoja nitapata balaa kadhaa, baada ya miaka mitatu nitapata shida kadhaa. Huyu mwanadamu angekuwa katika hali gani? Mtu anaishi alafu Allah amfunulie kwamba wewe baada ya wiki moja utapata ajali, maisha yako ni mazuri, kazi yako ni nzuri, watu wako wanakusikiliza, lakini baada ya wiki moja utapata ajali. Unadhani huyu angelikuwa na tafakuri, angelikuwa na mawazo kiasi gani?
Ndugu zangu Waislamu, dunia imejaa dhulma, dunia imejaa machungu, dunia imejaa watu wasiomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, dunia imejaa watu mabaradhuli wasiokuwa na haya, wasioelewa kwamba kuna kesho. Watu wa aina hii ndio wanaoleta machungu haya katika mgongo wa ardhi. Watu wasiomtambua Mwenyezi Mungu ndio wenye kufanya dhulma zote tunazoziona, kwa kudhani kwamba hapa duniani wao wamefika na hakuna kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Na duniani ujanja ni kuwahi na kuwa ni mtemi na kuwa ni mwamba, ni kuwa mdhulumaji.
Unajiona wewe una nguvu sana. Ndugu zangu Waislamu, Allah anajibu swali la waliodhulumiwa, anawapa faraja wote waliodhulumiwa kwa kuambia wala tahsabanna Allahu ghafilan, hata siku moja usije ukadhania kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika, amma ya'malu dhalimun, kwa yale wanayoyafanya madhali. Usije ukadhania ikakuingilia katika itikadi yako kwamba Mwenyezi Mungu ameghafilika, haoni, utakuwa umekufuru. Kwa pamoja na dhuluma zote ambazo unafanyiwa na ukajiuliza aina Allah, sema Allahu maujud, Mwenyezi Mungu yuko.
Ndugu zangu katika imani, jambo ambalo linavigusa na kuvitingisha na kuvishughulisha vichwa vya wengi katika sisi katika mataifa yote ulimwenguni, wakubwa kwa wadogo, wake kwa waume, vijana kwa wazee, matajiri na mafukara, nalo siyo jinginelo, ni suala la riziki. Riziki yaweza kumfanya mtu akawa bwana kwa maana ya mfalme. Riziki yaweza kumfanya mtu akawa mtumwa. Riziki yaweza kumfanya mtu akawa asi. Riziki yaweza kumfanya mtu akawa mwema. Penye riziki hapakosi fitna, penye riziki hapakosi husda, penye riziki hapakosi roho mbaya na chuki. Wanazuoni wameielezea riziki, baadhi yao wakasema riziki ni kile anachonufaika nacho mwanadamu, uishi ustawi kwa riziki hiyo dini. Wa huwa alilmu wal imanu, nayo ni ilmu na imani.
Ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala mamlaka ya mbingu saba na mamlaka ya ardhi hii ambayo sisi tunaikanyaga. Mbingu na ardhi ziko chini ya amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye aliyeziumba na yeye ndiye anayezimiliki, bali vyote viliomo ndani ya ardhi hii na vilivyomo juu mbinguni vyote Allah subhanahu wa ta'ala anavimiliki. Ni ufalme mkubwa ulioje huu! Ukitafakari ndugu zangu wa Islam, ni lazima utarudi nyuma, na siku kitakaposimama kiyama, yaumaidhin, siku hiyo, yakhsaru almubtilun, watakula na kupata hasara wale watu ambao wameshikamana na batil.
Kumpenda Allah azza wa jalla ni takwa la kila mtu anayejitambua, ni kimbilio la kila mtu aliyeiva na kushiba katika iman. Ndiyo maana Allah azza wa jalla amewasifia waumini kwa sifa nyingi, lakini miongoni mwa hizo ni kwamba wanampenda Allah azza wa jalla. Ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Yote atakayerudi nyuma akartadi akaiacha dini, fasawfa ya'ti Allahu, basi tambueni kwamba Allah atawaleta watu. Watu hawa sifa zao kuu, yuhibbuhum wa yuhibbuna, wao wanampenda Allah na Allah anawapenda wao, wao wanampenda Allah na Allah anawapenda. Ayuha almuslimun ibadallah, kumpenda Allah azza wa jalla ni ibada. Kumpenda Allah azza wa jalla ni jambo la kheri linalomweka mja karibu zaidi na Allah azza wa jalla, na ni rahisi kila mmoja wetu kuja na madai kuwa na yeye anampenda Allah.
Allah akiwafungulia waja katika rehma zake hakuna wa kuweza kuzuia, na akikutakia kheri Allah subhanahu wa ta'ala hakuna wa kuweza kuzuia fadhila hizo. Ikiwa hivyo ndivyo, kwa nini tunababaika? Jambo gani linatupeleka tubabaike wakati riziki hakuzishika mtu? Riziki yako ameikamata Allah. Kwa nini tunababaika, tunachukiana? Naye Mtume alituzindua kwenye mambo ambayo yanaondoa wasiwasi kwenye roho kuhusu riziki, mambo yanaondoa shida kwenye nafsi zinazotupata kuhusu riziki zetu, kwamba hakuna mtu yoyote, nafsi yoyote itakayokufa mpaka umri uliopangwa utimie, umri uliopangwa ukamilike. Hafi mtu kwa mpango wa mtu mwingine, na mpaka riziki yake aikamilishe yote, aipate.
Mtu hafi mpaka aimalize. Mtume akasema, basi mcheni Allah, tafuteni riziki zenu vizuri.
Allah tabaraka wa taala anasema, wa amma man bakhila wastaghna, na ama yule ambaye ameamua ishi maisha ya kibakhili. Nambari moja, kwanza amefanya ubakhili kwa nafsi yake mbele ya Mola wake, akaacha mwabudia Allah tabaraka wa taala kwa kuzipunja haki za Allah mtukufu, akaidhulumu nafsi yake kwa kutotenda yale ambayo ni wajibu wa yeye kuumbwa akaletwa katika hii dunia, lakini hakufanya ubakhili kwa Mola wake. Ukirudi kwa wanadamu wenzi wake hivyo hivyo, ana ubakhili wa nafsi yake, ana uwezo wa kuvaa nguo mpya vizuri sana, lakini anavaa nguo zilizochakaa. Ana uwezo wa kuwawezesha watu wa familia yake, akawalisha chakula kizuri alau kwa wiki mara moja. Watu wanatamani kula nyama, kula samaki, kula kuku, lakini kila siku ni mtindo wa kile ambacho familia yake inakiona cha chini. Sababu kubwa, anaona akitoa kununua kuku, akitoa kununua nyama, pesa zake zitaisha. Ukitaka uwepesi wa maisha, basi hakika shika njia ambazo Allah tabaraka wa taala amezisema. Na ama unatamani kuendelea bakia na ugumu wa maisha, endelea kuwa bakhili kwa Mola wako, kadhalika kwa wanadamu wenzi wako.
Nam, hayo angalau ni kwa uchache tu yaliyojiri katika mimbari za misikiti mbalimbali ambapo kamera za Mahaasin TV zilivinjari huko. Tupate mapumziko mafupi, kisha tarejea hapa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mahaasin TV, mimi Hilal Seif Yamin.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa wa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Watu wasiopungua 22 wamefariki dunia baada ya boti iliyokuwa na abiria ndani yake kuzama kaskazini magharibi mwa Nigeria. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa siku ya Jumatano Agosti 20, boti hiyo ilikuwa imebeba wakulima 50 na wafanyabiashara waliokuwa wanaelekea kwenye soko, ambapo boti hiyo ilipozama siku ya Jumapili katika jimbo la kaskazini magharibi la Sokoto. Shirika la Taifa ya Dharura limesema watu 25 waliokolewa kwa muda mfupi baada ya ajali hiyo na wafanyakazi wa huduma ya dharura, na miili mitatu ilipatikana siku ya Jumanne. Mkuu wa operesheni wa NEMA katika jimbo la Sokoto, Aliyu Kafindangi, ameeleza kwamba watu 22 hawajulikani walipo, huku juhudi za uokoaji zikiwa zimeshakamilika. Kafindangi alivieleza vyombo vya habari kwamba shughuli za uokoaji zimesitishwa kwa sababu inaaminika kwamba baada ya saa 24 hakuna uwezekano wa kupata manusura. Itakumbukwa kuwa wakulima wasiopungua 16 walifariki katika ajali kama hiyo mwezi Agosti mwaka 2024 wakati boti iliyokuwa inapeleka kwenye mashamba yao ya mpunga kuzama katika jimbo hilo hilo la Sokoto. Na tukitamatisha habari za kimataifa, Israel imetoa idhinisho la mwisho kwa mradi wa makazi wenye utata ambao utaondoa kabisa ukingo wa magharibi unaokaliwa na Jerusalem Mashariki na kugawanya eneo hilo mara mbili. Ujenzi katika eneo la E1 umesitishwa kwa miongo miwili huku kukiwa na upinzani mkali wa kimataifa, ambapo wakosoaji wanaonya kuwa mpango huo batili utaondoa matumaini ya kuwepo kwa taifa la Palestina. Mamlaka ya Palestina imelaani hatua hiyo kwa kuwa ni kinyume cha sheria na itaharibu matarajio ya kupatikana kwa suluhisho la serikali hizo mbili. Hatua hiyo inafuatia kuongezeka kwa idadi ya nchi zilizosema zitalitambua taifa la Palestina ambalo limevamiwa na Israel kinyume cha sheria. Israel imejenga takriban makazi 160 ya watu 700,000 tangu ilipoikalia kwa mabavu ukingo wa magharibi na Jerusalem Mashariki. Makazi hayo ni kinyume Kinyume cha sheria chini ya sheria za kimataifa kutokana na msimamo ulioungwa mkono na maoni ya ushauri ya Mahakama ya Kimataifa ya Haki mwaka jana. Hata hivyo, upanuzi umeongezeka kwa kasi tangu Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu aliporejea madarakani mwishoni mwa mwaka 2022 akiwa mkuu wa muungano wa mrengo wa kulia anayefanya mauaji ya kimbari kwa raia waliopo katika ukanda wa Gaza. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa Jahazi la Wiki. Inshallah panapo majaliwa yake Maulana, ungana nasi mwishoni mwa juma lijalo. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Jahazi la Wiki, mimi ni Hilal Sefuriami nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante, uwe na wakati mwema.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.